Mambo vipi familia ya Daizo Fursa? Leo nataka nikupe somo ambalo linaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Kama unapata faida ya 50,000 kila siku, hata kama ni biashara ndogo ya nyumbani, unajua inamaanisha nini? Inamaanisha unaweza kuanza kuishi maisha ya uhuru wa kifedha hatua kwa hatua bila presha. Sehemu ya kwanza, 50,000 kila siku ni kiasi kikubwa sana. Watu wengi wanaangalia 50,000 kama pesa ya leo tu, lakini mimi nataka uione kwa hesabu ya mwezi na mwaka. Kama unapata 50,000 kila siku, kwa wiki ni 350,000, kwa mwezi ni 1,500,000 na kwa mwaka ni milioni 18. Eh? Mtu wa kawaida anahangaika kupata hata hiyo kwa mwaka mzima. Sehemu ya pili, hii pesa inakuweka kwenye level ya biashara kubwa. Ukianza kupata 50,000 kila siku, maana yake biashara yako ina wateja, ina mzunguko wa pesa, ina faida halisi. Na hapo ndipo unaanza kuwa mtaji mdogo lakini akili kubwa. Kwa sababu mtu anayepata 50,000 kila siku ana uwezo wa kuwekeza na kukua haraka. Sehemu ya tatu, unaweza kujenga mtaji wa haraka. Wacha nikupe siri. Watu wengi wanakufa kimaskini kwa sababu hawajui kuhifadhi faida. Kama unapata 50,000 kila siku, ukiamua tu kuhifadhi 20,000 kila siku, kwa mwezi unakuwa umehifadhi 20,000 kuzidisha kwa 30 ni sawasawa na 600,000. Na hiyo 600,000 unaweza kuongeza stock, kununua vifaa, kuanzisha biashara ya pili. Sehemu ya nne, unaweza kufanya mabadiliko makubwa nyumbani. Biashara ya nyumbani yenye faida ya 50,000 kila siku inaweza kukusaidia kulipa kodi bila presha, kulipa bili za umeme na maji, kusaidia familia, kununua chakula bila kukopa. Na hapa kuna kitu muhimu. Sauti iwe ya kihisia kidogo. Pesa ndogo ikija kila siku inatoa stress kuliko pesa kubwa inayokuja mara moja kwa miezi. Sehemu ya tano, unaweza kuanza kujenga ndoto zako. Sasa, hebu fikiri, kama unapata 1.5 M kwa mwezi faida, unaweza kujiunga na kozi, kununua simu bora, kuanzisha channel, kamera, vifaa, kununua laptop, kuanzisha biashara ya mtandaoni. Yaani 50,000 kila siku ni ngazi ya kuingia kwenye maisha mapya. Sehemu ya sita, hii biashara inaweza kuwa chanzo cha kudumu kwa miaka mingi. Kitu kizuri kuhusu biashara rahisi ya nyumbani ni hiki. Hata kama huna duka, huna wafanyakazi, huna kodi kubwa, huna gharama za usafiri, bado unaweza kupata faida nzuri sana. Na ukifanya vizuri, inaweza kuwa chanzo cha mapato cha miaka mingi. Sehemu ya saba, siri ya kufika 50,000 kila siku. Sasa, hapa ndipo wengi wanapotea. Faida ya 50,000 kila siku haiji kwa muujiza. Inatokana na vitu vitatu tu: bidhaa inayotoka haraka, wateja wa kila siku, na faida ya kipande au profit inayojulikana. Mfano, ukifanya faida ya 5,000 kwa bidhaa moja, unatakiwa kuuza bidhaa 10 tu kwa siku. Au ukifanya faida ya 2,500, unauza bidhaa 20 kwa siku. Hapo ndio akili ya biashara inafanya kazi. Hitimisho. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una biashara ya nyumbani, usione kama ni ndogo. Kama unaweza kufika faida ya 50,000 kila siku, unajenga maisha ya maana sana. Na kama bado hujaanza, leo ndio siku ya kuanza. Mwisho, kama umeelewa somo hili, bonyeza like, subscribe kwenye Daizo Fursa na comment hapo chini, nimeelewa. Halafu, kama unataka nikupe biashara 5 za nyumbani zinazoweza kufikisha 50,000 kila siku, niandikie tu comment, nipe biashara 5. Asante sana familia yangu. Tukutane kwenye video inayofuata.